Sema kuanzia leo nitaona mafanikio yangu. Kuanzia leo, ee Bwana, nipe moyo wa kufanikiwa katika jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango wa kwanza, Kumbukumbu ya Torati mlango wa kwanza, glory be to Jesus. Kumbukumbu ya Torati mlango ule wa kwanza, tutaangalia hapo mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Let's go quickly please. I have 1 hour with you. Nina lisali moja tu na wewe. Kumbukumbu ya Torati mlango ule wa kwanza mstari ule wa 6 mpaka wa 8.
Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8, Biblia inasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Come on. Hebu sema mlivyokaa katika mlima huu.
Mlivyokaa katika mlima huu, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Come again. Yatosha. Ehe.
Geukeni mshike safari yenu, mwende nchi ya milima ya Waamori, na mahali pote palipo milima ya Waamori, na mahali pote palipo karibu na hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanani na Lebanon, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati.
Milima ya nani? Ehe.
Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni.
Come again.
Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu.
Come again.
Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao.
Uh-huh. Thank you. Hallelujah. Biblia inasema hivi, Mungu aliwaambia watu hawa, amen, mlivyokaa katika mlima huo sasa vyatosha. Hallelujah. Anasema mlivyokaa katika mlima huu sasa vyatosha. You have overstayed on this mountain for so long. Now enough is enough for you to be here. Wewe kuwepo kwenye mlima huu sasa vyatosha. You have overstayed. Mungu akasema hivi, angalieni nimewawekea nchi mbele yenu. Ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahim, Isaka na Yakobo kwamba atawapa uzao wao baada yao. Lakini hiyo nchi ambayo hawa watu wamepewa, mstari wa 7, geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori. Haleluya. Maanake hawa watu kwenye huu mlima walipokuwa wamekaa, na Mungu alikuwa anajua kwamba wako hapo. Amen. Haleluya. Lakini kwa muda wote ambao walikuwepo kwenye huo mlima hawakuwahi kuona baraka zao. Hello? Follow me. Hawakuwahi kuona baraka zao kwenye huo mlima. Mungu alipokuja akawaambia hivi, mmeshakaa hapa kwa muda mrefu. Now it's your time to move. Ni wakati wenu wa kutoka from this mountain. Kuna mahali ambapo geographically I put in your blessings. Kuna mahali ambapo kijiografia nimeziweka baraka zenu. My God. Listen. Wewe hapo ulipo, inawezekana kabisa kuna eneo umekaa haufanikiwi. My dear, listen me. Unaweza kuwa umekaa kwenye eneo ambalo geographically it's not your position. Kuna Wakristo wanasema you can prosper Sikiliza, sikiliza. Wewe ni mfanyakazi kwenye ofisi fulani, ukigeuka huku sekretari anakupiga vita, ukigeuka huku sijui nani vita, ukigeuka huku na kwenye unapigwa. Yaani wewe kila eneo unapigwa, kumbe unafanya kazi mahali ambapo sio kwako. Unahitaji kuwa mkurugenzi tu. Unanisikiliza? Kwa taarifa yako, lile eneo ambalo Yusufu alikuwa ameliotea ndoto ndio lilikuwa eneo sahihi kwa Yusufu kufanikiwa. Follow me, you'll understand this. Ala. Useme halikuwa lile eneo, mbona Yusufu alienda kufanikiwa mahali pengine? Let me tell you. Lile ndio lilikuwa eneo la Yusufu kufanikiwa. Aliwaambia ndugu zake, nimeota ndoto. Nimeota ndoto. Tulikuwa shambani, maana yake na nini? Tulikuwa shambani mimi na nyinyi hapo. Ningeota niko shambani, wamekuja watu siwajui, tumeinamisha miganda pamoja na nisiowajua, tungesema this was not the location. Lakini Yusufu ameota ndoto, amewaona ndugu zake wanafunga miganda shambani kwa pamoja, kazi ambayo walikuwa wanaifanya. Ni nani aliyempoteza Yusufu? Ni ndugu zake. Listen. Yusufu alipoota ile ndoto, alipowaambia ndugu zake, Biblia inasema hivi, ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, si ndio? Biblia inasema hivi, nao wakazidi. Hebu sema wakazidi, sema wakazidi. Listen, haiwezekani kitu kikazidi kama hakikuanza. Maanake kuna chuki ambayo ndugu walishaanza kuionyesha kwa Yusufu tangu zamani. Kwa hiyo hii ndoto ya Yusufu ilizidisha hasira. Maanake Yusufu alishakuwa ameanza kuota mafanikio, akawa anawaambia ndugu zake, ndugu zake wakawa wanachukia yale mafanikio anayowaambia. Alipokuja kuota ndoto ya kuambia sasa nimeona miganda, Biblia inasema ndugu zake wakazidi. Neno kuzidi maana yake kuongezeka. Kwa hiyo kuchukiwa Yusufu kulianza mapema. Ikatokea yuko Misri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yusufu alioteshwa ndoto, miganda inamuinamia. Yusufu hakuota anatafsiri ndoto. Halo? Yusufu aliota mazao yanamuinamia. Yusufu hakuota anatafsiri ndoto. Alipokuwa kwa mfalme, mfalme alipotafuta mtu wa kutafsiri ndoto, ikaonekana Yusufu ana uwezo wa kutafsiri ndoto. Yusufu kwenda kutafsiri ile ndoto, it was not the plan of God. Kwa nini haukuwa mpango wa Mungu? Follow me. Kwa nini haukuwa mpango wa Mungu? Ni kwa sababu hakuoteshwa. Nisikilize. Yusufu hakuoteshwa. Hakuoteshwa anatafsiri ndoto. Alioteshwa mazao ya mwinamia. Yesu alikuwa anaingia kwenye Yerusalemu ya mbinguni, sababu alikuwa anajua Mungu ameichagua Yerusalemu hii ili jina lake litukuzwe. Are you hearing? Eh? Na ndio maana mpaka leo cheza na miji mingine yote, lakini usicheze na Yerusalemu. Mikono ya Mungu iko pale. Mungu atautetea ule mji maisha yake yote, kwa sababu alichagua Yerusalemu kwa ajili ya kulikalisha jina lake. That is the location. Baraka za nyumbani kwako zikunyanyue ili kwenye location yako ufanikiwe. Ibrahimu aliambiwa ondoka wewe na jamaa zako, get away. Kuna mahali you locate your blessings. Amen. Kuna mahali baraka zako ziko, na ili uweze kuzipata zile baraka zako unahitaji kuhama nchi hii. My dear, Sema, "E Mungu, unisaidie." Sema, "E Mungu, unisaidie."
Ee Mungu, unisaidie.